Kwenye swala si uzuri kufunga mato. Cha ajabu wakati wa kuomba dua hata wasiokuwa Waislamu hufunga mato. Sote kila mtu ukimwona uomba dua, lakini ila kwenye swala yatakiwa uswali na mato yako wazi. Wajua kwa nini tofauti? Angalia wakati wa kuomba, kila omba dua mara nyingi wajua yanaohisi si macho, unaohisi nini? Moyo. Wewe angalia mwenyewe, ukitaka kufikiria jambo huwezi kufikiria jambo uko namna hii. Afikiria jambo lolote mwanzo funga macho. Yaani ukitaka kukumbuka kitu wafunga macho. Akili haiwi kamili macho yakiwa wazi. Lakini kwenye swala tumeambia wacha macho wazi na pigana sasa na fikra nyingine zozote. Sababu unajua swala ni jihadi. Pigana. Ingekuwa rahisi tungefunga macho, manake hakuna mtu anayeswali kwa khushui kama kipofu. Hakuna, usisikie. So hata aangalie ashughulike na nini, lakini wewe na haswa basi uswali kwenye msikiti kuna barabara mbele, ikipita tukutuku rangi nyingine utaanza tena hii yule naye antia tukutuku rangi ya blue, tukutuku zote yellow. Sasa uanza wewe pale pale waipangia. Subhanallah. Sasa Mungu akwambia fungua macho, lakini usitazame, nione mimi tu, nione mimi tu. Ndio pale ukianza kuswali wasemaje? Wajjahtu wajhia lilladhi, ni kweli umeelekea kwake, fatara samawati wal arda hanifan muslim. Umeona? Na ndio tukaomba kwamba tukija kwenye swala tusivae nguo za ambazo si za kawaida. Pengine mimi hutaka kusema, lakini huwa kila ukifungua macho utaona kama fulana za mipira, poleni mlovaa. Maana yake mtu sangine atakumbuka jana kweli ilikuwa Manchester ucheza, ilifungwa ilifunga, huko ndani ya swala. Ulomfanya afikirie ni wewe. Ingawa hatukumwambii wewe na wewe nini wewe waswali, watakumwangalia huyo amvaa nini amvaa nini. Yaambiwa alama ya khushui katika swala ni kutojua ni nani alosimama kuliani mwako na ni nani alosimama kushoto. Wewe waona na watu wafanyavyo, swali wajikuna tu. Hana wewe ulipataje ukamwona yeye ajikuna tu? Kama ilikuwa na wewe waswali kweli. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimuona mtu yuwaswali akichezea ndevu. Kama hawa wavao zile zishali. Unaona zile zishali zile za Kiarabu Arabu zile, utaona mara nyingi wenyewe akisimama lazima akitengeze. Akhi wewe yani kuvaa nguo ikawa, au kuna watu vazi fulana zifupi kila saa hata kukivuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lau khasha'a qalbu hadha, lau huyu moyo wake ulikuwa na khushu'i, la sakanat jawarihuhu, ingekuwa viungo vyake vimetulia, havishughuliki, havishughuliki kabisa. Lakini wewe mara hivi mara hivi mara wengine hujisahau mpaka ukawa hupiga na gita ndani ya swala. La haula wala quwwata illa billah. Yataka ukiswali mpaka umalize ndo mimi kweli kuna sehemu inaniwasha. Huna fikra yoyote.